Going to call the family ili tuweze kuwaombea for the purpose of the social distance.
Mbunge wa Kieni Kanini Kega, ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya bajeti bungeni, anatishia kushinikiza kuondolewa kwa bajeti ya afisi ya naibu wa rais William Ruto, akisema Ruto amekwepa majukumu yake serikalini. Kega kadhalika amekashifu hatua ya naibu wa rais kukosa kuhudhuria kongamano la korona lililofanyika katika ukumbi wa KICC.
I am at liberty to also review the budget and see what we can also be able to do with that budget. So we are not taking it lightly. It's a serious issue. There is no way the president can be in a function. You have been invited and you don't attend. There is no reason. There is absolutely no reason that you can give. It could only be sabotage. And from where I sit, I see a lot of sabotage.
Disregard or disrespect the president, no problem. That is the interpersonal relations. But the relationship between the deputy president and the people of Kenya should be the same as it were from the onset when he said that he's going to serve Kenyans.
Siku moja tu baada ya Ruto kukosa kuhudhuria kongamano hilo, naibu wa rais alikuwa nyumbani kwake na kundi la vijana kutoka hapa jijini Nairobi. Ruto akisema yeye afanye haya kwa nia ya kutafuta kura ya mwaka 2022.
Mimi sina haja na kura. Nani aliwaambia niko na haja na kura? Mimi niko na haja na kuinua hustle ya Mkenya kwa sababu mimi ni naibu wa rais sasa.
Ruto hajakuwa akihudhuria shughuli nyingi za serikali.
It's like they have made up their minds. Before alikuwa amesema chama has been hijacked by conmen, by fraudsters, busybodies.
Hata hivyo, wandani wake wamemtetea dhidi ya shutuma za kukosa kuhudhuria mkutano huo wa Jumatatu.
Mbona hakuuliza ya juzi? Mbona hakuuliza ya cabinet? Mbona hakuuliza ya National Security Council? Mbona unaangalia tu ya jana? Kwani serikali iliundwa jana?
Miongoni mwa waliohudhuria kongamano hilo ni kinara wa ODM Raila Odinga, mwenzake wa ANC Musalia Mudavadi miongoni mwa wengine. Paul Kirobi, Runinga ya TV47, Nairobi.